So when I switch on the lights, so damu ilikuwa mob, as in just full of blood.
Damu man. Like pool of blood. Hi, I'm Fiona.
I'm Ronald.
And together we are the Komens, and this is our Bun in the Oven stories.
We are the Comments of Bun in the Oven Stories.
So we start with where we met. So we met, actually I was still living in my mom's place at Jogoo Road. So on this particular day, I'm washing the dishes. Then ninaona mtu anapita from the loo because my mom's washrooms in her place ziko nje. Naona mtu anapita anasema, "Hi, I'm Komen." And I'm there, "Hi, I'm Fiona," na akaharakisha akaenda kwa gari. Hebu endelea kutoka hapo.
What happened that very day? I went to my, now their home is actually opposite to where my brother used to stay. So this particular day nilikuwa nimetembea kuwatembelea my brother. So reaching there, so I saw this beautiful lady outside washing dishes. So I said, Yes.
Aliona nikiwa nimeinama.
So nikasema acha niende nijitete.
Yes.
But so first of all niende ni introduction and all that.
Yeah.
But now it was actually hard for me because initially my brother told me, your mom, very strict lady.
Ni mzii.
So I said, let me just go, because now the washroom ilikuwa nje. Let me just go outside, pretend like I'm going to the washroom, and then nikitoka nisirudi kwa bro, nipitie kwenu nje. That's what I did.
Unisalimie. Yeah.
And I said hi to you. Na it was so nice. At least I got your name, Fiona, and I left because I didn't want your mom.
Yeah, akupata ukinisalimia.
Yeah.
So aliulizia namba yangu from a lady, the house help wa brother.
Actually, yeah.
So the house help, ilitake a while kupata namba yangu because I had already changed my number. So akapata the number that I had, ndo akakupatia. You tried.
Yeah, which I tried so many times, but it wasn't going through.
Yeah. So days later, eventually nika give in, nikapatia Dama number. The reason why nilipatia Dama number is because nilikuwa nimekuona before and you were my crush. But now I was saying that obviously you couldn't be without a girlfriend or maybe a wife. So I didn't.
Yeah.
And obviously the men are the hunters.
Yeah.
I wasn't supposed to approach you.
Yeah.
So
So also when I got your number now, so it was also a luck on my side because you see, since I was your crush, so it became easy.
Easy kunikatia.
Yeah, on my side. Yeah. So I remember I went to Kisumu actually for work.
Yes.
So that's the time she sent me the right number now. So when I called you, we spoke like more than an hour.
An hour, an hour. Unajua nilikuwa nimejificha kwa bedroom ndo madhe asisikie conversations.
Yeah.
Yeah.
But at least that's how we started.
So that's where we set our date. Tukameet, we talked, and yes, the rest is history.
Yeah.
So fast forward to this day, we went to say hi to Madhe. No, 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 no. First, it was our family planning story that we were like, hey, we need to achieve this and this first, so let's just put family planning.
Yeah. Yeah.
Then 5 years later, Mungu atatubariki na mtoto, tutatoa hiyo family planning.
Yeah. Damtos. Yeah.
So we go to this place, tukaekewa that ka family, hiyo IUD, and haikuwork.
UD. Yeah.
I remember tuli bleed.
Yeah.
Yeah, we bled.
We had a very serious, yeah. For actually from the following day.
We bled for some days. Yeah.
Yeah. Like almost 2 days, ndio?
So tukaenda, yeah, 2 days. So tukaenda tukachenjiwa the IUD, tukaekewa ingine. No, properly, we believe that walituwekea IUD vibaya. So this other time tukaekewa IUD and sasa tuko sure we are okay.
Yeah.
So this day, after some time, we go say hi to my mom now at Jogoo Road. Now mom is asking, and you know how mothers know how to kuangalia mtu. Anasema, "Ai, msichana wangu kuna kitu hapo ndani." Nawambia wapi?
Kuna kitu kwa oven.
Nawambia wapi? Wapi, and we have an IUD. So funny thing, Nilikuwa niko kwa nyumba ninauliza, "Ai, mumetupa takataka?" Which was weird. Hii nyumba ina smell funny. Hiyo acheni kupika na garlic. Now I was telling my help. So comment said, hii ninashuku. Actually ni yeye ndo alianza kushuku wa kwanza. So he took me to the hospital na kuangaliwa, I was 3 months pregnant.
Pregnant.
3 months.
So kitu moja ilitushangaza, we didn't realize the first month, second month.
Yes. Hata madhe alishuku wa kwanza, akaanza kusema, "Uko sure hakuna kitu hapo ndani? Hakuna bun kwa oven?"
Yeah.
Yeah.
So the third month sasa ndo tulijua.
We are pregnant.
Yeah, we expecting.
We are expecting. So everything was quite fine except for your story ya kutapika. I remember there's a day I was going to school because I was still studying. Na after kushuka tu, no, kwa gari, kwa matatu nilikuwa nasikia kutapika mbaya and I was like, "Sasa mimi nitatapika wapi na gari ina move?" Nikavumilia until kushuka, kuna place bus station, nilienda tu nikasimama na nika let out yote. But people were wondering, kwani nini mbaya na huyo ama ako na hangover? So I can say hiyo kutapika ndo ilikuwa most. Mpaka nakumbuka ulikuwa unaniuliza, "Ah, kwani kuna kuanga na shindano ya nini ya kuprevent mtu kutapika?" And eventually we found a drug that ilikuwa inasaidia at least mtu asitapikange.
Yeah.
Ilikuwa inani Yeah.
Yeah, some tablet.
Yeah, so fast forward to the second trimester where nilikuwa nina
You're craving a lot, especially chocolates. Then na mawe.
na mawe. Tulikuwa tu
And then mawe ilikuwa inanibo. Me I remember my mom now, she used to take a lot of hizo mawe, hizo stones. And funny enough, unajua hiyo place yenye alikuwa anachimbanga, so I could see even guys wanaenda hapo, hata maybe mtu anaweza so that thing ilikuwa inani so nilikuwa nakumbuka sasa mke wangu tena at home you use.
Kujisaidia huko. Ninakuirritate ukiona ninachukua. Unajua na alikuwa anani, we were going shopping. So mi ninaona mawe hapo chini na ninajua hapendi. Ninachukua the mawes, ninaingiza hata chini ya mkate. Tukishop aoni nimeuziwa, mpaka ikifika home ana realize sasa hizi mawe.
And that's why uko tukifika kwa counter, so you're so fast, ukipeana fast, things repeated.
Ndio usione mawe.
But anyway,
Yeah, and chocolates. I remember hata ni mood swings ilikuwa inanisumbua second trimester because I would, nakumbuka usipo nikikwambia kuja na chocolate, dark chocolate.
then times naweza enda job, come back home, I'm a bit tired, so I maybe nikose time kupitia super and all that.
Na hata supermarket obviously saa zingine imefungwa.
Yeah, and yeah, sana.
Ningecatch usipokuja home na chocolate.
Yeah, and I would at least kukatia tena, like every day.
Yes. So
Just trying to bring you ukuwe tu poa. Yeah.
but I'm glad you used to understand that ni hukuwahi ni
Another thing also, you used to, naweza sema nilikuwa na job jioni because I used to massage you like most of the time.
Mazee. I think you are meant for me, lakini because he used to massage me.
Oh.
Alikuwa anani massage in the evening, my feet, my back, and I thank you so much for that. So fast forward
Tulimaliza mafuta.
to the third trimester.
That one now, that was crazy.
The seventh month.
Yes. Actually 3 months before,
No, 2 months to our due date.
2 months, eh? Yeah.
Ametoka Kisumu, we eat as a family. Na tukaenda kulala, that was around, tulienda kulala around saa ngapi? Around 11ish.
Ilikuwa around 11ish, yeah.
So kidogo kidogo ananiamsha, that was around saa 7. Hebu endelea kutoka hapo.
Actually, that particular time, no, when we were sleeping now. So I think somehow when I was standing or something, I'm not very sure. So I felt like kuna some wetness, on my, not tumelala tumeshikana hivi. So I'm feeling some wetness. So nashika hivi, nasikia iko wet kabisa. So me I thought, let me try niwashe tu stima, I just check what's up. So when I switch on the lights, so damu ilikuwa mob, as in just full of blood.
Damu man. Like pool of blood. So we rushed.
So yeah, so no, the first thing I called was I called mother-in-law.
No. To
Kaambia, "Hey, we have a problem and Fiona ana bleed. And you know now tuko hii trimester ya tatu." So akasema tu mchukue tu gari haraka mtoke. So I remember what I did was ilikuwa
Gari yetu ilikuwa imefungiwa kwa parking, so na ilikuwa usiku, ungeamsha watu wote watu ondole gari.
yeah, parking yetu now it's a bit small. So it's long but a bit small. So guys wana park From huko front mpaka huko nyuma. So I think our car ilikuwa mbele kabisa. So kuamsha watu at that particular time kutoka, it was a bit hard. So there's a lady called Linda Jairo, yeah.
Yeah. Okay, thank you, Linda, so much. She was our neighbor, although alihama.
Yeah, she really assisted us. So I called her, nikamwambia please nisaidie na gari because now we were not okay. Yeah, and explained about the issue of our car. So she gave us her car na nikakukimbiza hospitali at that particular time.
Yeah.
Yeah, so we went.
Yeah, so tukaenda tukachukua madhe because now okay, this blood was a lot. Hata nikikohoa ilikuwa inatoka clots kubwa kubwa.
Yeah.
So tukaenda haraka tukachukua madhe. Akasema since this hospital iko karibu.
There's a near hospital around now, hapo Jogoo Road. So we went there.
Yeah.
But no, so the first ni emergency, yani hizo I remember ulidungwa sindano ya kwanza.
Hata kwanza hata tusifike hapo. So tukachukua madhe tukaenda this hospital since we wanted to go to Kenyatta, but Kenyatta was so far from us by then. Tulikuwa tunataka intervention ya haraka. So we went to this hospital na wakasema tungoje mpaka morning juu madaktari wa ultrasound wanakuja morning, and I was bleeding, clots zinatoka kubwa kubwa.
Morning.
So hiyo time
So mother requested now the doctor utuandikie tu referral Kenyatta.
Yeah. But before that they said hatuoni kama hii mimba ita survive, the blood that ume lose ni mingi sana. So what we do, tutoe tu hii mimba because huyu mtoto haizi survive.
Yeah, just to save, 'cause yeah.
Yeah, to save the mother. So madhe naye ni mtu wa Kenyatta sana. Akasema hapana, sisi tuandikieni referral, hatuta yeah, tuende Kenyatta.
Tuende Kenyatta.
So si wakatuandikia referral.
But still some walikuwa stubborn kidogo.
Yeah, walikuwa stubborn kidogo, but also unajua wao kusema tungoje mpaka morning ndo mtu wa ultrasound akuje, ilikuwa really discouraging na hiyo damu yote ilikuwa inatoka.
Yeah, but eventually they gave in. Yeah.
So wakatuandikia referral after hizo.
And you were crying like throughout, unajua.
Yeah, maze, yeah.
So it was really traumatizing sana, so you know.
So madhe akatupeleka Kenyatta, tukaenda Kenyatta.
Tukaenda Kenyatta.
So kufika Kenyatta wakaniangalia na wakanidungia tushindano za kumature, I think, lungs ya mtoto eh.
The lungs for the kid now, because that's what we were told. Yeah.
Yeah. So wakatu
Then now they were reluctant kutoa the baby. So you remember they said they want, I mean, they'll just put you under review from that particular night mpaka the following day.
Watuangalie tu. Yeah.
Yeah, so the doctor said, I think the next day by 11, they'll give us a report.
Yeah, na kitu poa walifanya hata ultrasound wakaangalia wakasema wangesikia, walikuwa wanasikia heartbeat ya mtoto.
But actually quite a number of the percentage of the placenta ilikuwa imetoka.
Yeah, ilikuwa inaitwa placenta.
Previa, that nini, your complication.
Yeah.
Yeah.
So nililazwa for how many days? 6 days. 6 days.
Yeah, 6-7 days somewhere there.
So wakasema nikitoka niende complete bed rest, nisifanye anything, but I go there before the due date. So walischedule my CS.
Actually, before tutoke, I remember the first day tukiwa hospitali, that was around 11, because me, I think I came back home, nikalala kidogo and then I came back. So nikauliza about na mtoto na wewe, so wakasema no, we are reluctant kutoa mtoto because tunaona una respond vizuri to medication and all that. And then the issue of the placenta, we were told imebaki percentages imetoka ni kubwa, but ile imebaki, you see, can still withstand kufeed mtoi na kuhold and all that, which at least to something hopeful for us.
Kuhold mtoto.
So it was a good thing for us and tuka appreciate Mungu sana.
Yeah.
But now tukasema wacha tungoje tuone, and for all that time ukiwa huko tukatumia dawa and all that, and every day kulikuwa na great improvement sana.
Improvement. So tukakuwa discharged, tukaambiwa nikuwe kwa complete bed rest, but wakaschedule my CS kwa sababu hawako wanataka anything happen before mtoto azaliwe.
Yeah. And the clinic I think ilikuwa every 2 weeks.
Nilikuwa naenda every 2 weeks clinic.
Yeah.
So on this due date everything was fine. So on this due date tukaenda mapema. Mi nilisikia tu uchungu. No. You took me for a walk.
No, tulitembea.
Now I remember.
Tulienda tulitembea.
Yeah. You
Mom insisted, akasema wewe unataka mambo ya CS ama unataka mambo ya natural yeah, so akasema mtembee tu just for mazoezi and all that.
Natural. Pole pole tu.
So I remember that particular day tulienda mpaka GM, then came back, we went to mpaka Riara.
Yeah. Yeah.
But all the same tukitembea ulikuwa unaenda pole pole sana because you was really heavy.
Yeah, pole pole tu. I was really heavy mpaka watu walikuwa nadhani nimebeba twins.
And then guys were saying twins, yeah, you're so big.
Like people are really staring at me. Like, yeah, I was so big. So tunatembea tu pole pole, tunasimama kidogo, tunatembea pole pole. I remember, hey, we from this place to GM is really far. Really, really far.
But at least we
And do you know, in the evening kufika home, so I can say hiyo ndo ilikuwa maji yangu kubreak because I was going to the toilet after every 1 or 2 minutes.
But ilianza from, was it 8?
From 8, yeah.
Yeah.
But sasa sikuwa na imagine maybe ni water kubreak in that manner because wewe kuendaenda choo nilikuwa tu ni kama maybe ni kususu ninasusu sana.
But venye ili persist sasa the issue of water kuflow.
But also nilikuwa nime research kwa Google hiyo mucus plug. I had it. Alafu nilikuwa nimeanza kusikia kwa uchungu, so we didn't delay. We went to the hospital saa hiyo kwa sababu hatukuwa tunataka issue because now of the previa. So kufika nikapimwa. Thank God nikaambiwa niko 6 6, oh, nilidilate 6 centimeters.
Ukumesha. But before that, eh? No, we didn't go that particular time. We forgot.
Oh, how could we forget?
What we did, tulikaa, nilikwambia, contraction obviously mtu hizi tu saa hiyo. Wacha fika asubuhi tutaenda.
Yeah.
Then I remember in the morning hatukutoka mapema, tulitoka around 9ish.
We pia ulikuwa umekazwa job. Yeah. Juu
Then tulipitia job kwanza.
job. Yeah, mimi nilikuwa ninamwambia, "Ah, uchungu si ile sana, we kenye ufanye ndio mimi juu mimi sitaki tukifika hosi utoke. Enda umalizane na hiyo kitu umeitiwa na ukuje." So akaniacha kwa gari akaenda ku yani inakuja tu nasikia uchungu na
Na sasa bado una contractions zinakuja tu saa yote. So I think I took like almost an hour, si ndio?
you took an hour.
Yeah.
Yeah.
Then when I came back now, so we rushed tukaenda hospitali.
Yeah. Tukapick madhe from Jogoo Road and we went to Hosi.
And then we went.
So tukafika Hosi at around what time? Saa 5.
Saa 5, yeah, saa 5 towards 12 somewhere there.
Yeah, saa 5 kupimwa, nilikuwa nimedilate 6 centimeters.
Yeah. So we're remaining only with four.
Yeah. With only four. So mi natembea tu hapo madhe because hungekubaliwa kuingia huku ndani.
Funny enough, you give birth what time? Was it 4?
Yeah, four, four, four.
Yeah.
So madhe ako tu hapo anazunguka na mimi anani massage, nikisikia contractions anani massage mgongo.
So the 4 centimeters, yeah. So the 4 centimeters, that was now from tuseme to 12 mpaka hiyo 4 ish.
Yeah. 12 p.m., 12 noon to 4, imagine.
Yeah.
Aki it was yani kuzaa natural, aki ilikuwa tu God's grace.
It was a blessing for us because as we were so sure of CS,
It was, yeah, it was. Yeah.
But now when tulikuwa, that was a blessing to us. Yeah.
Yeah, na ninakumbuka ukihold Kaira for the first time. Hey, you got teared up, eh?
Hey, alikuwa mtoto, alikuwa mdogo.
Yeah, alikuwa 2.9 kgs. Na venye nilikuwa bonge.
Yeah.
Yeah, so aki it was aki Mungu tu alikuwa na side from huyo mtoto kutaka kutolewa to sasa tumezaa mtoto Kaira. Now fast forward to hii siku she was 2 months old. Mimi nilikuwa naona huyu mtoto anafaa kuoshwa asubuhi, jioni anapanguzwa. So mimi I was washing the kid in the morning, in the evening ninapanguza mtoto.
Umeruka. Umeenda mbio sana. I remember during the early, I think the first one month, that's the time yenye I remember like your love had already shifted completely from me.
Aki nakwambia now I've received this ka bundle of joy. Nina concentrate tu na mtoto mpaka aki nikamsahau, and our love was still so young. My love for you, our love, sisi kukaa pamoja tulikuwa bado hatujakaa sana.
Mpaka nikikuuliza hata nitakushika mtoto ni kama unanikataza hata. As in you're uko tu na sana and then like ulikuwa tu na feelings.
Nilikuwa overprotective over that ka baby.
I don't know, I don't understand the feeling, but ulikuwa unakasirika si mchezo.
Yeah, but I think juu aki hiyo kuwa I don't know.
So I had to nikamstaki kwa madhe.
Akanipeleka kwa mother.
So we went there, we sat down, I think, with mom. We spoke and at least she made you understand.
Yeah.
Yeah.
And I guess I changed from then on.
Yeah.
Nikaanza kuwapatia love vizuri.
Uko kwa poa? Uko kwa poa, uko kwa poa.
Yeah. So fast forward to this day, she was now 2 months. Me, I was washing this baby from a young age. Asubuhi, usiku nampanguza. Why? So on this particular night, the baby is coughing. Nikaamka because sikuwa ninalala deep. Tulikuwa tumemweka kwa bed yake. So kuangalia, she has blood kwa mdomo, blood kidogo kwa mdomo.
Na mapua, I think.
Yeah, na mapua.
We nikaamsha Komen.
And I was so reluctant going to hospital. I don't know, Nakuanga na phobia tu.
Unaogopanga mahospitali sana. Hata with placenta previa ulikuwa umesema we tuombe tu Mungu kila kitu itakuwa sawa. Now I was like, no, hapana, tuharakishe twende hosi.
So with the baby we also rushed.
Yeah.
Tukaenda.
After me insisting, nikamwambia mimi utanipata mbele.
Yeah, of course. Of course.
Yeah.
So when we got to hospital, at least the doctor, at least we were so good. Wali attend to the baby.
Walimchukua haraka wakamwangalia na tukalazwa.
Kalazwa, yeah.
Yeah, for I remember 4 days.
Yeah.
Yeah, so tukarudi home akina hata hiyo period hata ungejua nani ni mgonjwa kati ya mimi na mtoto.
Mtoto, yeah.
Aki I was really nilikuwa so emotional during that period. Akina ndo first born. Aki it was really crazy during that period. Hata wewe hiyo masafari ya kutoka Kisumu kukuja tena hosi, unatoka Kisumu, una drive at night, in the morning ikupate hosi. Hey, it was really tough during those periods.
Crazy, yeah.
But sasa Mungu alitutendea, mtoto akadevelop vizuri and now she's almost 5 years old.
Yeah. Yeah.
Yes. So to the second baby now.
Yeah.
So we go to tulienda 6 weeks tukaenda kuwekewa IUD tena, tukarudi kwa IUD.
IUD tena.
So kuwekewa hii IUD tumekaa like how long?
So we got busy again. Somehow tuka realized we were also pregnant, ndio?
Yeah. That was 2 years later. Hey, we realized we are pregnant again. No, me nilikuwa nina realize nilikuwa nina sleep sana job. I was really sleepy. Yani kitu tu kidogo mimi nimelala. So I came and told him, hey, ebu twende tukapime. So yeah, akakuja home with the kit. Tukapima and I was pregnant.
Yeah. So we went to hospital.
We, so,
Because now we had to also seek the assistance of the itolewe, the issue of the IUD and all that.
Itolewe.
Yeah. So we went na nurse akaitoa poa. Yeah.
Yeah, so tukaanza journey yetu ya hiyo mimba ya pili. I remember I used to crave.
Yeah. But now it was a bit different because you're actually craving for cakes, bread. Hata hukuwa unakulanga mkate the first time.
Yeah, the first pregnancy sikuwa napenda mkate at all.
But this one now, you
No, this one I was really, okay, I was ordering cakes. Ikiisha ninaorder na ikifika kwa nyumba mimi ndo ninawakatia ndo msinimalizie. I used to eat a lot of cake ake.
Yeah.
So Mungu alitujalia hiyo pregnancy ilienda, it was actually smooth. It was very smooth.
Yeah, it was smooth. This one was okay.
Yeah. So tukazaa vizuri, tukaleta mtoto home. Kaira yuko hapo anashangaa, ai, now which ones are these ones now?
Yeah. Because now alikuwa na feel like life yake imeshift tena.
Yeah.
But now we at least we
But now sasa tukasikilizana, you concentrate with her a lot because hiyo period ya mimi kubeba mtoto kila saa nikimnyonyesha angeelewa. So tuka agree for you to concentrate on Kaira a lot na mimi ni juu mtoto ni mdogo sana ni mlinde zaidi.
Kaira? Yeah. Yeah.
Yeah. So the reason why actually we put the IUCD, it's because it's non-hormonal.
Yeah.
Yeah, na tuliona tu maybe the first time maybe tu ilikataa tu maybe.
Because me I've always known. Okay, I don't know, kusikia tu like zile za dawa. Yeah, times, yeah.
Inanonesha hata mimi I've heard a lot, yeah.
And the fact that you do a lot of mazoezi, so we didn't want, that wasn't an option for us.
Mazee, kwanza mimi nilikuwa nataka kurudi back to that kafiga.
Yeah. Yeah.
So no, mi sikuwa nataka kitu inaninonesha.
Yeah.
So tukaenda tukaekewa IUCD.
Yeah. Actually, doctor alisema it's not a, okay, as much as it backfire the first time, it can still work.
It can still work.
Yeah. Which it worked for some time.
So yeah, it really worked for 2 years.
Actually 2 years, you know?
Yeah.
Mm.
So on this I'm going to work na hii style ya kulala nayo imezidi because mi ni mtu, I'm a morning person.
Mm.
So ninashangaa hii kuamka, ninaamka saa 3, of which siamkangi saa 3, but I'm still sleepy, kwani what's up? So I told Komen, ukitoka job Please rudi na kit tupime.
Mm.
Yeah. So yeah.
Which I did. And tukapata we pregnant again.
Yeah. Mi hata nilishtuka. So hey, aki it was really ilinishtua mimi on my side, ilinishtua because I didn't imagine sasa itakuwa aje, niko na IUD, huyu mtoto as in, watatoa aje without kuaffect mtoto, eh.
But
So mi aki
So when we realized we were expecting another, I mean another baby.
Another baby.
Yeah.
So mimi nilishtuka sana because all that while nilikuwa na imagine watatoaje hiyo IUD without kuaffect mtoto.
Mtoto.
So si tukaenda hosi na mi I remember all that time wakinitoa, I was holding your hand and was really crying and praying, aki Mungu saidia tu huyu mtoto atolewe vizuri, the IUD itolewe poa without kuaffect mtoto.
I mean the IUD itolewe poa. Mtoi.
So ikatolewa na hiyo pregnancy ikaenda sawa. I remember you used to take me for each and every clinic. Ulikuwa unanipeleka clinics zote every month, every month.
Yeah, but now all the clinics now zilikuwa Kenyatta. Now that we had an history of our first baby.
Juu ya ile story ya yeah. Yeah. Na ilikuwa less than 2 years tumepata mtoto, tuko na mimba ingine.
Yeah. Actually, that was one of the recommendations the doctor alisema, second baby, just come here.
Yeah, so tukaanza kuenda monthly, ananipeleka hosi and
No, it was a nice the journey was okay because you see there was no much of a complication on the way.
alafu mimi nakumbuka nilikuwa nakwambia unibebe kila mahali unaenda. This day tunatoka, we were going, he was going for work and he said anataka ni mwa company to Kisumu. So on this day tukasema hii ni road trip and I'm 8 months pregnant.
It was eight, eh? Yeah.
Almost 9 months. Na nilikuwa very huge na tayari nimechoka choka, but I insisted. So ukanichukua, we went to Kisumu.
The reason why I went with you is because first of all I bought you a car.
Yeah. Na tulikuwa tunataka madhe aibariki.
So and you didn't know how to drive, so you wanted to really drive. So I told you, wacha tuende Kisumu job, you drive all the way. Ukichoka, I'll just assist you.
Yeah.
Then we'll pass by home, now Baringo, then come back to Nairobi, which we did.
Yeah, madhe at least atuwekee, atutemee kamate, atubarikie gari.
Yeah.
Yeah, so tukaenda from Kisumu
No, from Nairobi we went to Kisumu.
to Kisumu.
Yeah.
So Kisumu tukalala, tulilala. Yeah, tukalala.
Yeah, we tulilala.
The next morning tukarauka, tukapitia njia gani? Hebu say those njias.
Tulienda Kapsabet, Eldoret, and then now Kabarnet.
Yeah, aki and I was really tired, but mimi I was so determined. Hii gari lazima nijue. So tukafika home, tulifika home masaa 6 usiku. Masaa 6 usiku, but also ilibidi sasa turudi tena the next morning kwa sababu tena ulikuwa unafaa kwenda job.
Because you see, the reason why tuli delay is because I think we go to Eldoret, so tukakaka LD kidogo. Yeah.
Yeah, tukakaa LD. So tukafika home, madhe akatubarikia gari, my mother-in-law now. Na sasa tulikuwa tunafaa tena kurudi. Imagine hiyo kuchoka yote from Nairobi to Kisumu to Eldoret to Kabasis now. Alafu sasa tunalala some 4 hours, alafu sasa tunarudi Nairobi. Lakini I was also determined. Aki na mimba ni 8 months. So madhe akatubarikia gari, tukalala hizo 4 hours, tukaanza journey tena the next day because lazima angefika job na yeah, road trip tu. So we came back to Nairobi and
Yeah. But now when you go, I mean, when you came back to Nairobi now, there's a way you're not feeling well.
yeah.
So I remember you're feeling some pain on your abdomen, and yeah, and we went to hospital.
Chini.
And first of all, tuliulizwa kama road trip, which we said, and also, but now we were given some medicine, some drugs, yeah, and then bed rest uliambiwa lazima sasa.
Yeah.
Then some massage.
Lakini sisi nasi ni risk takers. Yani 8 months and we are going all that way. But it was fine because nakumbuka ulirudi ukaanza kunipatia massage during that period, Nika relax sana.
Yeah.
But tulikuwa tunapenda nini? Tulikuwa tunapenda vacations during hiyo period. So I remember on this particular day, nikasema mimi hii gari hapana, mi nitakuwa ninaenda clinics peke yangu na sijajua kuendesha gari. So yeye alitoka akaenda Kisumu akaniambia, "Aki, just ensure aki don't use the car because you're not used to driving the car." Akasema, ai hapana, I must be strong and of good courage. Nikachukua key mahali ilikuwa imewekwa. Nikamwambia wacha bibi, naenda tu kuenjoy tu ndani ya gari, let me enjoy my car. So So this day nikaona hapana, wacha mimi niende kwa madhi. Nika nini gari, ndio huyo mimi. Ninaenda tu vizuri, ninakula mabarabara, but nikafika study vizuri. I was hit, nikagongwa. Na sasa I'm 8 months, I was 8 months pregnant. Nikakuwa hit, imagine with all that na mtoto. Yani nilishtuka. Yeah, but
But we thank God because now ule polisi mwenye aliattend hiyo day, she was a woman actually, and she was really cooperative.
Yeah, alinisaidia.
Because I remember alikushughulikia the car in the police station, the issue of the harassment from the matatu guys, akazuia all that.
Yeah. Yeah. Ni matatu ilinigonga and wako hapo wamenigonga on that side na wanasema, "Madam, madam, unatuwastia time, tupatie ka kitu kidogo ndio tunaona watu wanangoja hapa."
The harassment.
Uzuri the lady police alikuwa ameona everything that happened and she helped me. Na mimi sasa nilikuwa new kwa hizi vitu, sikuwa najua mtu anafaa kusimama ama mtu anafaa kufanya nini, but she helped me through all that. Yeah.
Yeah, but it was nice. At least it all worked out well. Then now, I remember now when also the day now you were giving birth.
Okay.
I remember contraction ilianza what time? Is it in the morning?
Yeah, ilianza in the morning actually.
Yeah.
Ilianza kitu masaa saa 3.
Because I remember Kelani was born around 6:10 in the evening.
Yeah. Contraction ilianza masaa 3, but now mimi na sasa ile akili ya mimba ikujangi that fast. Si tuko tu kwa nyumba. Mimi nimekaa. No babe. It started saa 4 usiku nikiwa kwa kiti hapa.
Tulienda hapa. But we went in the morning.
Yeah. Yeah, we went in the morning because contraction haikuwa regular.
Yes, but also in the morning now, yeah. Yeah, tulipoenda sasa huko because now unajua ukienda kwa ward and all that, so mi nikaambia madhe, let me go niende work kwanza, then I'll come back, which nilishikwa kidogo job. So this one naweza kuambia for Kelani ulikuwa na very painful contraction as compared to Kaira.
Guy, funny story, aki and me he enyewe. With my first pregnancy, it was so smooth.
Yeah.
Mpaka nilikuwa najiuliza.
Mpaka unajiuliza kwani wanawake wanasikianga uchu.
Yeah. Aki don't come for me, but that was just my first pregnancy.
Yeah.
Nilikuwa nashangaa, ai, kwani hii nduru watu wanapiga? Kwani iko aje? With my second pregnancy, I'll say never judge. Because guy, aki it was so, I remember I texted you nikakwambia, "Aki babe, me I'm just giving up.
It was so painful. You're giving up. And I remember nikakimbia, nikarush.
Aki I'm"
So when I go to the parking, nikapark tu gari nikakimbia mpaka kwa ward.
Yeah, aki it was so painful. I remember mother the whole time alikuwa ana pray rosary. Na anawauliza, "Kwani hakuna kitu mnaweza fanya ikue quicker? Hakuna kitu mnaweza fanya ikue quicker?" So time niko almost, wanasema ni 9 centimeters. The doctors look at me. Wanasema, "Eh, hii ni nini kubwa?
Mtoto.
Eh, huyu mtoto ni mkubwa, ataenda natural." Sasa ikanizidisha hiyo worry. Alafu unajua uzuri ulikuja time poa because I remember that time yenye ulikuwa unakuja mi pia ninasikia kuenda haja.
Then poa.
Sasa ndo
So nilipokuona, then you were a bit excited.
Yeah.
And then another thing, that contraction ikakuja. So I remember ukinishika.
Yeah.
Ulinichuna hapa. Hey, sijaisikia uchungu hivyo. So unajua ulinichuna and then actually my t-shirt iliraruka because unajua ulichuna and then ukatwist like
I remember I pulled, I pulled. Yeah.
So at that time when you were doing that, imagine the baby came at that particular time.
Yeah. Aki actually ulikuja tu na hizo baraka.
Yeah. Because I remember now venye tu umemaliza tu kunichuna, the baby at least was out. Yeah.
That was 6:10.
Yeah.
So with Kaira tulimzaa 4:38 on the dot. With Kelani ilikuwa 6 6:10 in the evening.
10 in the evening. Yeah.
Yeah. So that was really, I think
Yeah, but ukiangalia from, I mean, for the two daughters we have, Kelani was the most painful.
daughters. Hey, imagine kuzaa, yeah. Kuzaa mtoto alikuwa 3.6 kgs.
In terms of contraction and all that, Kelani was and alikuwa painful.
Hey, maze, maze, maze. Hey, it was really
And then for Kaira now, I think hiyo uchungu za kwanza, when we had placenta previa, time naweza sema the only thing that we had about Kaira.
So with Kelani tulimzaa na 3.6 kgs.
Yeah.
With Kaira tulimzaa na 2.9 kgs. Yeah, but we are really glad that maze Mungu ametuonekania kwa hawa watoto wote. Yeah, they are really a blessing.
Kabisa.
Imagine they are not planned. We didn't plan for these babies. Kwanza we were saying 5 years from now we want to have, mtuwekea IUD kitu tutatoa 5 years from now.
All of them.
And then less than a month from when we put the IUD ya ndo tupate the firstborn, imagine, less than a month we are pregnant.
Yes. Yeah. Yeah.
So we didn't plan for any of our babies, but God alitufungulia tu njia, akatuwekea watoto kwa maisha yetu, and now we are planning to have five more babies.
Yeah. Three to come.
Yeah, three to come.
Amen.
So during the clinics, I remember during Kaira's clinics, tulianza kuenda tukiwa na immediately tu, I think the fourth month tulianza kuenda clinic. And I can say they were really helpful because nakumbuka tulipatanga, I remember this one teacher mwenye alikuwa ni daktari, alikuwa anafunza before tuingie ndani ya clinic hapo Kenyatta. Akasema eti alinifunza kitu moja sijaisahau mpaka wa leo. Eti don't ever use your hands to beat your child. Wacha mikono yako ikuwe ya kubariki mtoto. And from then, even after I told you, hatujaichapanga watoto wetu na mkono. We use our hands to bless our kids. And I can say kiboko ni slippers.
Kiboko ni slippers.
There's one kakiboko that mother made for us, ile ya black, akikosea unamchapa. So me I can say aki the clinics helped me so much, especially after unaona hii period ya previa, because actually we got tetanus na
But also with clinics, we took it seriously because I remember with Kaira, based on what we went through, your placenta previa and all that. So,
Tulijipata kwanza hata na Kelani tulianza even earlier. The moment tulirealize we were pregnant, tulianza kuenda clinic. And vitu mingi huwa wanadiscover mapema because with Kelani, babe, cord ilikuwa imemzunguka mara mbili. With Kelani, was it with Kelani?
No, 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 that was Kaira.
It was with Kaira. Oh, it was with Kaira.
That was Kaira.
Ilikuwa imemzunguka mara mbili. And kama hatungeenda hiyo clinic kwanza, hiyo ya mwisho yenye watu wao wanapuuza, mtu anaona eti ah, hii ni niko almost kuzaa, 2 weeks to the due date, wakarealize mtoto alikuwa amezungukwa na cord.
Because actually 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks. Yeah. Because kumefanya ile nini ya 3D.
Yeah. Tukaona cord imemzunguka mara mbili. Yeah.
But on the day that we were actually, hiyo siku tulienda after getting out of contraction and all that. So they did a nini, a scan. Hiyo nini ya kujua mtoto. Actually there was nothing. There was no problem.
Ya kujua? Oh, kujua gender.
No, hiyo siku ya kuzaliwa. Si wali na scanning.
Oh, walifanya before nizae, walifanya scan na wakapata the cord was not.
Scanning. Yeah, hakukua. Because now they knew very well alikuwa amezunguka like twice. Yeah.
Yeah.
With Kaira, because of what we had gone through, so we actually so punctual. But for Kelani, I think because the road was a bit soft for us, so some of the clinics after giving birth, tulimiss kidogo.
Tulimiss kidogo kidogo, lakini it wasn't okay for us to miss those clinics.
Yeah, but it's not. But we rectified.
Yeah, we rectified. Tukaanza the last 5 months tulianza kuenda clinic ile mbaya. When this baby came, I remember ni period yenye tulitoa Kaira aende kwa room yake, aende kwa this other room ndio huyu mtoto apate nafasi. And she kept coming back anauliza, "Mami, why have you removed me from my bed?" And I remember we bought two blankets identical. Kaira alikuwa na blanket ya pink, which she calls it pink. Tukabuyia Kelani the exact same blanket. So angepata Kelani amejifunika nayo na angeichukua aseme, "Mami, why are you giving Kelani my pink?" She really didn't understand mbona vitu zake zinapeanwa Kelani.
She didn't pull Kelani.
Nakumbuka hata there's a time I was telling her, "Kaira, can you swallow your apples?" And she'd come to cry, anasema, "Mami, why are you telling me to swallow and you're not telling Kelani to swallow?" And Kelani is just 1 month. But I understood her because sasa amezoea kuwa peke yake, all of a sudden kuna mwingine, tunamsukuma afanye hii.
But for Kelani, for Kaira alikuwa na hiyo issue kabisa.
But nakumbuka, But nakumbuka tulianza kumpatia mtoto abebe, tunamwambia, "You know this is your sister." Tukaanza tu kuminvolve kwa hiyo period ya kulea.
But the first time she would hold the baby, when she started anasukuma tu. Like anamsukuma tu, if you're not careful, anaweza mwangusha.
Hataki hata kuangalia yeye. But alikuja akamuaccept eventually, tuko wawili. Akajua hii bed, tukaanza kumwambia, "Mami, you know you're a big girl. Now you leave the small baby to sleep here." So akakuja tu kuaccept eventually.
Aka-accept.
Yeah.
Especially sahii ako so protective over her.
Over the sister.
Yeah. Like now akifanya makosa, like if you try to like unataka hata kumchapa. Ako protective sana.
Anamprotect kabisa, hataki umgonge, yeah.
So ukiangalia the two versions, the very first day and sahi, totally two different people.
Yeah, they're very close. Yeah.
Yeah, so we really want to thank our neighbor huyo mwenye alitusaidia na gari time.
Linda, Linda Jairo.
Yeah, Linda. She's called Linda Jairo.
Jairo.
Yeah. We really want to thank you so much. We also want to thank our parents for being there for us.
Yeah. Yeah.
Kimaombi, my mother-in-law.
And being there for us also all the time, because now if you hear our stories about from our first baby, second baby, in terms of maybe kwenda hospital and all that, those hizo my response were really good because like my mom mimi, she's at ako a bit far.
Yeah. Yeah.
So having your mom also around was also a blessing to us because she would really chip in as soon as possible, and she was very supportive.
Yeah, kuwa there for us, kutu advise tufanye hivi na hivi.
Yeah.
Yeah.
And also want to appreciate the doctors because you can imagine, when we were going, when from this hospital now going to Kenyatta, we were told, I mean, Kelani was, I mean, Kaira was supposed to be removed just to save you.
Yeah.
But at least we are lucky because they both saved, I mean, you're both saved, the mother and the kid.
Yeah. This doctor, like, and above all, me, I just want to thank God because, maze, hebu imagine Kaira went through all this.
That is above all. Sasa.
Yeah, above all, I want to thank God because ametutoa sisi mbali na hata watoto wetu mbali.
Yeah.
So me can say God has always been by our side. Yeah.
Kabisa in everything. Yeah, because even when you're a bit low, he's still there for us.
Yeah.
Yeah.
And yeah, that's our bun in the oven stories.
In the oven, stories.
And thank you so much for watching.
Yeah.
Yeah.